Surprise. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua. Jamani mwenzenu leo nimekuja na maua kwenye nyumba ya Mungu, nimekuja na maua mahali hapa, nimekuja na maua kwenye makutano haya, nimekuja na maua yo yo yo, nimekuja na maua, maua ya thamani. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya nimeleta kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni zawadi kwa ajili ya Yesu wangu. Maua haya ni surprise kwa ajili ya Yesu. Maua yangu mazuri, maua yangu ya upendo, maua yo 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 yo. Maua haya yananukia manukato ya sifa. Maua haya ni ishara ya upendo wangu kwa Bwana. Maua yo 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 yo, maua le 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 le, maua la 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 la. Yeah. Nimefanya utafiti kidogo kwa habari ya maua, nikagundua maua ni ishara ya upendo. Waweza kumpa yeyote unayependa. Wengine hununua maua kuwapelekea wapendwa wao ili kuwaonesha wanavyowapenda. Ndiyo maana mimi nimeona nilete kwa Yesu. Nataka nimuoneshe kidogo vile ninavyompenda. Nataka angalau wajue vile ninavyompenda. Wo, wo, wo. Nampenda. Hey, hey, hey. Kweli nampenda. Nimeleta maua sababu nakupenda Bwana, Bwana, Bwana Yesu.
Tumekuja leo Bwana na maua yetu ya sifa Bwana, ya kukupamba wewe Bwana, usifiwe, uabudiwe, usifiwe, uinuliwe.
Tumekuja na maua ya sifa Bwana, twaomba uyapokee.
Tumekuja leo Bwana maua yetu ya sifa
Bwana. Yo, yo, yo. Bwana. Yo, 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 yo.
kukupamba wewe
Bwana. Daima.
Usifiwe, uabudiwe, usifiwe, uinuliwe.
Daima. Daima. Ah, Baba. Lakini pia nafurahishwa na maneno ya Mungu matakatifu matakatifu. Kitabu cha Luka sura ya 19, neno la Mungu linasema wale watu wa Yerusalemu waliposikia kwamba Bwana anakuja huko Yerusalemu, waliandaa njia nzuri, wakatafuta na mwanapunda mzuri, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakapamba na maua ili apite Yesu, wakakata na matawi ili apite Yesu, walitandika na vitenge ili apite Yesu, na huku akiimba wimbo huu, wakisema
Hosana, wewe ndiwe mbarikiwa.
barikiwa, Hosana Baba, mbarikiwa.
Ujaye kwa jina la Hosana, wewe ndiwe mbarikiwa.
Waliimba wakisema barikiwa, haleluya.
Ujaye kwa jina la Bwana.
Zangu, tuungane kwa pamoja, kwa umoja, tumpambe maua Yesu leo, maua yetu ya sifa lelele. Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu. Njooni na watoto wenu, tumpambe Yesu aliyetufia msalabani, tumpambe leo, aliyetusamehe dhambi, tumpambe leo, kwa makofi vigelegele, tumpambe leo, kwa sifa za mioyo yetu, tumpambe leo. Njooni watu wa Mungu, tumpambe Yesu, leteni vitambaa vyenu, tumpambe Yesu aliyebeba mizigo yetu, tumpambe Yesu. Yesu, Yesu, kwani Yesu ni wa thamani kuliko mawe ya dhahabu. Yesu wa thamani kuliko mawe ya dhahabu. Tumupambe Yesu.
Tumekuja leo Bwana, yetu ya sifa Bwana,
Bwana Oh, tumekuja, tumekuja Bwana, yo yo yo, Baba, we Simba wa Yuda, Baba ni Mungu mwenye nguvu, wastahili kuabudiwa.
Baba wewe Tumekuja leo Bwana,
Watoto wako,
yetu ya sifa Bwana,
sisi watoto wako Baba, tusikie Baba daima, wewe usifiwe daima.
wewe
Hoya! Twende! Yo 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 yo. Twende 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 twende. Tumupambe maua, tumupambe, tumupambe Yesu, tumupambe, tumupambe maua, tumupambe, tumupambe Yesu, tumupambe, tumupambe maua, tumupambe, tumupambe Yesu, tumupambe. Yo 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 yo. Yesu, Yesu, Yesu.
Hii ni Bienvenue au Canada.
De retour.
De retour au Canada.
Au Canada.
Murakoze cyane, murakoze cyane, turabashimiye cyane kandi bahezagire rwose.
Que Dieu vous bénisse beaucoup, on vous remercie.
Kabisa ni surprise ikwiye.
C'est bien évident que c'était une surprise bien complète.
Nabajije mu gitondo umuhungu ko wambaye izirabura, ngo yego.
J'ai demandé à mon fils pourquoi tu as habillé du noir. Il m'a dit, oh, on m'a dit d'habiller du noir.
Mbona bambaye uniforme, ntibi bintu ko bitahahora.
Moi, j'ai vu qu'ils ont habillé des uniformes, mais pourquoi ça c'est différent?
None rero kumbe hari icyo bari bateguye.
Mais en fait, il y avait quelque chose qu'ils avaient préparé.
Rero turabashimiye cyane
Alors, on vous remercie beaucoup.
kuba mutwakiriye.
Et comme la façon dont vous nous avez accueillis.
Kanatsinda twagiye dusezeye.
Et comme on est parti en disant au revoir,
None rero Umwami abahezagire cyane.
que Dieu vous bénisse beaucoup. Amen, amen, amen.
Mwabonye ibyo nkunda.
J'ai vu ce que j'ai.
Samandari, sobanura Samandari.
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 Oui, c'est comme ça, Samandari.
Vuga Samandari.
Samandari.
Samandari yagemuye imvuzo.
Il est allé donner comme cadeau.
Izo mvuzo azige.
Il est allé donner ça comme cadeau.
Nabo ntazo banywa,
Et les gens n'aimaient pas ça.
ariko barazakiriye.
Mais ils ont quand même accepté.
Bazakiriye, barazimuzimanako.
Et après de l'avoir accepté, et c'est là qu'ils l'ont accueilli avec ça.
Ati uyu mugabo yatugemuriye imvuzo,
Et cette personne qui nous a donné comme cadeau l'alcool fait maison, et ça se voit que cette chose-là, c'est ce que lui aime.
birumvikana nizo akunda. Ati ko umushitsi mwiza rero yizimana,
Mais un bon invité qui se sert,
reka tuzimuzimaneko.
on va lui donner.
Baca barazimuzimanako,
C'est là qu'ils ont pu le redonner.
urwo rubanza rurahera.
Et c'est comme ça que ça s'est terminé.
Nabo bategura kuza kumuraba.
Et c'est là qu'ils sont partis aller le rendre visite un jour.
Baca bavuga ati twarabonye uriya mugabo akunda imvuzo,
Et nous avons vu que cette personne aimait l'alcool fait maison.
nizo tumushira
C'est ça qu'on va l'amener.
kuko natwe nizo yatugemuriye.
Parce que c'est ce que lui aussi nous a donné.
Namwe rero
Et c'est ça que vous aussi.
mwarabonye ko nkunda zirya mvuzo,
Et vous avez vu que j'aimais bien du café.
mwazizanye muca murazitanga.
Et vous l'avez amené.
Imana ibahezagire cyane.
Que Dieu vous bénisse beaucoup.
Nanjye ndazibazimanako kugira ngo namwe muzimfashe.
Et moi, je vais vous les donner aussi, je vais vous servir pour que vous puissiez m'aider. Hein.
Imana.
Wafanzi au mashabiki wa MPAKO TV, tumeweza kupata kutembelea Canada, ndo mahali tulipo kwa sasa. Tuko pamoja na mtumishi wa Mungu, mchungaji wa kanisa, na mtu ambaye siye baba yako huwezi kumtaja jina, ni vigumu na sio heshima. Ngoja tupate kumpa muda ajitambulishe yeye ni nani na yupo wapi na anasali wapi na ameoa na ana watoto, hivyo hayo yote tuyajue. Karibu mchungaji, mtumishi wa Mungu.
Asante, asante. Ninashukuru sana kuweza kupata nafasi hii ya kuweza kuzungumza na nyinyi kama mlivyokusudia kwamba muweze kuzungumza na mimi. Kwa hiyo ni jambo la kujivunia, lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu nafasi hii imepatikana. Kama ulivyouliza, mimi ni mchungaji wa kanisa la Pentekoste la Uamsho wa Roho Mtakatifu ambalo linapatikana hapa nchini Canada.
Amina.
Ndo tupo tunapomtumikia Mungu kwa kifupi. Kwa jina, majina yangu halisi ninaitwa Buchumi Sadoki.
Asante sana.
Buchumi Sadoki. Katika idadi ya uzao wa baba, Buchumi Sadoki maana yake ni 10. Ni 10 katika uzao wa baba, mimi ni mtoto wa 10.
Asante sana mtumishi wa Mungu Pastor Sadok. Tofauti na kuwa mchungaji, ni huduma ipi ambayo naifanya kanisani nyingine?
Hasa kabisa tofauti na hiyo huduma ya uchungaji, mimi ni mwimbaji wa kwaya hizi za gospel au kwaya hizi za Injili. Kwa hiyo nahubiri Injili kupitia pande hizo mbili, hubiri neno na kuchunga kondoo, lakini pia na kuhubiri neno upande wa nyimbo.
Asante sana mtumishi. Kwenye kwaya unaweza ukawa na nafasi ipi au ni kiongozi wewe ni mtu gani ndani ya kwaya?
Haswa kabisa mimi kama nilivyotaja, mimi ni mwimbaji na kwaya kama kwaya ni kama kampuni au ni kama kitengo fulani ambacho kinakuwa kinajitegemea, ambacho kimo katika kitengo kingine. Kwa mfano kwaya ni kwaya ambayo inakuwa na sheria zake, lakini imo ndani ya kanisa ikiongozwa na kanisa. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeshazungumza kwamba mimi ni mchungaji ambaye ninalisimamia kundi, lakini pia nimo ndani ya kwaya nikiongozwa na viongozi wa kwaya ambao ni kuanzia ngazi ya wenyekiti, kwaya master. Mimi nimo mle kama mwanakwaya mdogo ambaye naongozwa na hao viongozi nao wataja. Lakini pia mimi katika kwaya, kulingana na swali lako, mimi ni mlezi wa kwaya ambayo ninashiriki humo. Kwa hiyo nimo katika nafasi ya ulezi wa kwaya.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Tumesikia kwamba mtumishi wa Mungu ni mlezi wa kwaya, na hiyo kwaya inaitwaje?
Na hiyo kwaya inaitwa Kwaya Injili au Injili Kwaya Canada.
Okay, hiyo kwaya ilianza lini na wanapatikana wapi?
Kwaya ni kama ilianza wakati tulipofika katika nchi hii. Mimi haswa kabisa nilifika hapa tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2015. Nikapokelewa na kanisa hili, na kulikuwa na kwaya ambayo ilikuwa haina umaarufu wa kuweza kuimba, lakini nikajisikia na mimi kujiunga na kwaya hiyo. Kwa hiyo nilijiunga na kwaya mnamo mwaka 2016. Hasa kabisa ndipo kwaya ilianza, na kipindi hicho ilikuwa ni kwaya Parapanda ndio ilikuwa inaitwa hivyo. Baada ya hapo kwaya Injili ilikuja kugeuzwa jina kuwa kwaya Injili, lakini mwanzo ilikuwa ni kwaya Parapanda.
Asante sana. Sababu gani ya kubadilisha jina?
Tulibadilisha jina kwa sababu haswa kabisa tulikuwa tunashiriki nao katika kwaya tuliowakuta hapa, walipendekeza jina la Parapanda. Lakini baada ya kuwa tunashughulika na shughuli ya uimbaji, ilionekana kwamba tupokee wageni wengine ambao ni maarufu. Waliokuja walikuwa ni waimbaji. Alikuwa ni mwalimu mmoja, mwalimu anaitwa Filemona Jalimana. Alikuja akiwa ni mjuzi sana wa kuimba, maana alianzia kule Afrika. Alafu Mungu akamuongoza akamleta mahali nilipo. Alikuja na mke wake pia, naye alikuwa ni kwaya master. Kwa hiyo walikuwa ni wataalamu sana wa kuimba. Kwa nini nasema ni wataalamu? Kwa sababu walitukuta tunaimba kwa kutumia madaftari au vitabu kuangalia namna hii. Lakini wakaja wao wakasema kwamba huo sio uimbaji. Lazima muimbaji akalili neno katika akili, maka haya yatakuja kuondolewa. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza kwamba walikuja ni wataalamu sana wa kuimba, wakatuwea kama walimu wa kuweza kukalili nyimbo na neno la Mungu akilini. Kwa hiyo kwaya ikaonekana kwamba wale tuliokuwa tunaimba nao, kwaya ikabadilishwa jina baada ya wao hawakupenda kazi hiyo iendelee. Basi ikaonekana kwamba wao watoke kwenye kwaya hiyo. Ikaonekana kwamba sisi tukaanza kualikwa kwenda kuhubiri Injili kwenye makanisa tofauti na mastate tofauti. Baada ya hapo kuna mchungaji mmoja akasema kwamba hakika ninyi kwaya yenu nyie ni wapiga Injili. Kwa hiyo kuanzia hapo sasa ikaonekana kwaya ni kama aliibatiza jina. Ikaonekana kwamba tubadilishe jina kutoka Parapanda tuitwe Injili. Sasa Injili hiyo kwaya lilikuwa linatufanana kwa kazi tulikuwa tunaifanya ya kutoka kwenda kuhubiri Injili.
Na hisi mpaka sasa mnaiendeleza.
Mpaka leo tunaiendeleza, na ni kazi ambayo tunaipenda mno, kwa sababu neno linasema hata mbinguni tutaimba.
Amina mchungaji.
Asante.
Wasikilizaji, muendelee kutufuatilia na kusubscribe na kushare. Bado tuko na mchungaji. Baada ya wewe kuchaguliwa kuwa mlezi wa kwaya, wanajivunia nini kutoka kwenu?
Mimi baada ya kuteuliwa na kamati ya kwaya kuwa mshauri wa kwaya, hakika naweza nikasema kwamba kwa wasikilizaji wanaonisikiliza kupitia baraza hili ambalo limekuja kunihoji, naweza nikasema kwamba hasa kabisa wajivunie sana au wategemee kwamba kwaya itakuwa na malezi mazuri na kwaya itaendelea na kwaya itakuwa na sifa ambazo zitatokana na mafundisho nitakayofundisha katika kwaya hiyo. Maana mlezi ni mlezi kweli, lazima atalea watoto kwa malezi bora. Kwa hiyo mtegemee kwamba kwaya itakachofundisha kwa kuhubiri ndicho kitakachokuwa kinawafanana kwa mivalio, tabia na mambo mengine hata na kutii. Yeah.
So ni kitu gani ambacho unawapendea waimbaji? Ukiwaangalia waimbaji wako unasema kwamba waimbaji kitu nakipenda, au ni kitu gani ambacho wanaweza kusema kweli kuwa wewe ni kiongozi, ni kiongozi kweli kweli?
Kitu ambacho ninawapendea waimbaji, Ni watu ambao wanapenda kushauriwa.
Mhm.
Ukiwashauri wanashaurika,
Mhm.
ukiwapangia shughuli wanapangika na wanakubali hiyo shughuli kuifanya, si shughuli tu ya uimbaji, hata kwa mambo ya kanisani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ninawapendea kwa sababu tunapopata mwaliko wa kwenda kuhubiri Injili, hata kama hatujaandaliwa au hatujaalikwa kabla ya wiki 2, 3, 4, hata tukiwaambia kwamba Jumapili, hasa wakinipitia mimi, basi nikiwaambia wanakwaya hapo hapo hawana kipingamizi, wanasema tuko tayari mlezi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ndicho ninachowapendea, ni watu ambao wako shupavu kabisa, yani wanakuwa wako standby kama askari ambaye anajiandalia vita.
Mhm. Mhm. Amina mtumishi.
Amen.
Ni kitu gani wanajivunia kutoka kwako?
Wanajivunia kwa sababu wakiniona mimi na umri nilionao, lakini pia wananiona mimi na cheo changu cha uchungaji niko naimba nacheza na wao.
Mm?
Kwa hiyo wanajisikia wako safi kabisa, wanajivunia kwamba wako na mzazi, kwa hiyo hawateteleki.
Amina, amina mtumishi.
Asante sana.
Baada ya tuliweza kuona kwamba sijui ni mwaka gani kwenye social media, kwenye mitandao ya kijamii tuliweza kuona mmefanya uzinduzi, pia tukaona mambo yalikuwa mazuri.
Ndio, sawa sawa. Ni kweli.
Ni kitu gani kiliwasukuma kufanya uzinduzi?
Kweli hiyo tulilifanya baada ya kuwa tumepiga hatua ya uimbaji kwenye viwango fulani, tulisukumwa na kuweza kutaka kuonyesha yale ambayo tumeshayafikia watu, tuwaonyeshe watu kwamba tumefikia wapi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ndio maana tulipanga kufanya uzinduzi wa nyimbo tulizokuwa tumeshaanza kuziandaa na kuweza kufikia katika viwango vya kuweza kurekodi.
Mhm. Uzinduzi uliuonaje?
Kwa hiyo uzinduzi ulikwenda vizuri kwa sababu kila kitu kikiandaliwa vizuri lazima kitakwenda vizuri.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo ulikwenda vizuri kwa sababu tulikuwa tumeuandaa kwa maandalizi yote yakiwemo mlo, kualika watu kutoka sehemu mbalimbali, mastate tofauti, makanisa tofauti, na wale ambao hawashiriki hata makanisa, na wao pia kwa sababu ni marafiki wanalipenda neno, na wao pia tuliwapa mwaliko na uzinduzi ulikuwa safi kabisa na ulileta matunda.
Mhm. Yeah. Mhm. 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 Amina. Baada ya uzinduzi tuliweza kusikia maneno maneno mitaani hapa na pale ya kwamba mtu ambaye alikuwa ni msimamizi wa ule uzinduzi ilikuwa haipaswi yeye asimamie kama yeye, ilikuwa inapaswa tuseme kama mtu wa kanisa lenu ndo asimamie ule uzinduzi.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Nyinyi hizo habari mlizipokeaje, au kwa nini mlienda kuleta mtu mwingine akaja? Mlikuwa mmekusudia nini?
Swali lako ni zuri.
Mm.
Ni swali ambalo hata mtu mwingine anaweza kauliza.
Mhm.
Ni swali ambalo ni la changamoto kidogo, lakini tutaweza kulijibu.
Mhm.
Sisi tulifanya hivyo kwa sababu karama Mungu alizigawanya.
Mhm.
Karama zimegawanyika, ndio maana kuna walimu, kuna mashemasi, kuna wainjilisti, kuna wachungaji na wengine.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo karama ya mtu usiivamie ndugu.
Mhm.
Ukishaivamia utajikuta wakati mwingine utashindwa uanzie wapi ufikishe wapi.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sisi tuliona kwamba aliyesimamia kipindi hicho kama mgeni mwalikwa rasmi kabisa, tuliona kwamba hiyo karama anaiweza, anaweza akasimamia huo mkutano wa uzinduzi na ukazaa matunda, kwa sababu kupitia lengo tuliokuwa nalo ambalo lilitutuma sisi kukusanya watu.
Mhm. Mhm. Amina. Mhm.
Kwa tuliona kwamba yeye ni maarufu sana, sio mara yake ya kwanza kufanya hiyo kazi ya kuweza kusimamia mikutano kama hiyo.
Mhm. Na mlilitatuaje? Make nasikia kama kulikuwepo na vikao vikao.
Ni kweli hilo swala lilileta utata kidogo lilileta utata kidogo kupitia hasa kwa watumishi wenzangu upande wa wachungaji, lakini pia na minongono mingi kanisani na watumishi wa ngazi ya chini, haswa kama walimu wasaidizi, sio kwenye kituo changu ninachokisimamia, lakini kwenye vituo vingine na baadhi ya watu wengine ambao ni wanasali kwenye makanisa mengine.
Hey. Eh. Mm. Mm. Mhm. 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 Mm. Mm. Mhm.
Kwa kweli hilo swala lilikuja, wakawa wanauliza maswali, kwa nini kwaya kama kwaya ina watumishi wengi kanisani, Sasa kwa nini kati ya wale watumishi upande wa wachungaji hawakuchaguliwa hata mmoja aweze kusimamia nafasi hiyo ya kuweza kufanyisha mkutano huo wa uzinduzi?
Wa uzinduzi.
Kwa hiyo hilo lilikuja kama changamoto sana.
Yeah.
Kwa watu walijiuliza mpaka sasa hivi watu kuna wengi hawakupata majibu, lakini mimi kama mimi nilivyo wekwa kwenye baraza la watumishi kidogo, niko nahojiwa maswali, nilipata wapi ujasiri wa kuweza kutafuta mtumishi mwingine wa kanisa lingine? Nililijibu kupitia zile karama ambazo ziko kwenye Biblia alizozizungumza Yesu mwenyewe kwamba karama zimegawanyika. Kwa hiyo tulilitatua tu, ilionekana kwamba kati ya wale ambao ni watumishi ambao tunatumika nao, hiyo nafasi hawangeiweza. Kwa hiyo ni katika harakati ya kutovamia vipaji vya wengine, na mimi kama mchungaji naweza nisivamie kipaji cha mtu mwingine kwa sababu naona ile nafasi siiwezi. Kwa hiyo sisi tulilitatua tu baada ya kujitetea na watumishi walilielewa. Basi baada ya kulielewa likawa limeisha.
Hamkuwa na hofu kwamba inaweza kuwapelekea mgawanyiko wa kanisa?
Hiyo haiwezi kaleta mpasuko wa kanisa kwa sababu hakuna dhambi iliyotendeka mle katikati. Aliyesimamia ni mtumishi ambaye naye aliwahi kutuongoza wakati tuko Afrika, kwa hiyo tulikuwa tunamjua. Kwa hiyo halingeweza kuleta mpasuko kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anajulikana na wala hajatoka kwenye kanisa letu. Kwa hiyo ilionekana kwamba ni jambo tu la kawaida.
Okay. Tuliweza kushuhudia au kufuatilia, kuna kipindi ambacho kimetoka kwenye Baraza Media.
Ndio.
Mkazungumza kwamba baada ya uzinduzi kuna matunda ambayo yaliweza kuonekana nje. Lakini kwa hiyo Baraza Media mkazungumza kwamba baada ya hili tukio la kwanza tunaenda kuliandaa tukio lingine, na hivi imeshapita zaidi ya miaka miwili hatujaweza kuona tukio lingine ambalo mliweza kulizungumzia kwenye Baraza Media. Ni kitu gani ambacho kilitokea humu katikati tusiweze kuona vitu vipya vipya vikitokea?
Swali ni zuri. Humu katikati zilitokea changamoto ambazo haziwezi kuelezeka, zingine zinaweza zikachukua muda, lakini pia naweza nikasema kwamba changamoto ilitokea hasa kabisa iliyoendana na masuala ya mahali tunapoishi, mazingira tunayoyaishi kidogo yalichangia. Yalichangia kwa sababu katika ndoto zetu ilikuwa inatakiwa kwamba baada ya kutoka kwenye Baraza Media kuzungumza pale na kufanya rekodi ya albamu ya kwanza, matarajio yetu ilikuwa ni kutoa albamu nyingine haraka haraka ya nyimbo na tukaiweka hewani. Lakini pia si kwamba hakukufanyika kitu, kilifanyika. Tulitoa albamu nyingine ambayo ni ya nyimbo 8. Ile ya kwanza ilikuwa na nyimbo 7, lakini tulitoa nyingine ya nyimbo 8. Baada ya kutoa hiyo albamu ya nyimbo 8, hatujabahatika kuziweka hewani katika akaunti yetu ya YouTube ili watu waweze kuziona, lakini zipo. Hatujaziweka kwa sababu ya hiyo changamoto ya mida na mazingira tunayoyaishi, lakini pia ilitokeza hata changamoto zingine zinazoendana na mahali pa kuabudia. Kuna ajali iliwahi kutokea jirani ya kanisa ambayo tunaabudia kuungua, nyumba ilipatwa na tatizo la kuungua, nasi tukapoteza baadhi ya vitu kadhaa. Kwa hiyo tukawa tumehama mazingira, tukahamia sehemu nyingine. Kwa hiyo hata hiyo ilikuja kama changamoto.
Yeah.
Lakini pia changamoto nyingine iliyokuja ilitokana na waimbaji ambao walitamani kujiunga na kwaya yetu, hasa kabisa walijiunga, lakini baadaye wakaja kama kikwazo na kipingamizi cha kuweza kupinga ile kazi ya Mungu isiendelee. Kwa hiyo humu katikati tulipigana na mambo mengi sana, mida, mambo ya kazi, mambo ya sehemu ya kuabudia, na hao wengine ambao waliingia wakataka nia yao sio kutumika ili kazi iendelee, bali kama walikuwa wanataka kusimamisha kazi hiyo isiendelee, kwa sababu walikuwa wameona matunda ya kwanza yaliyokuwa yamepatikana.
So Kwa kuhitimisha kipindi chetu na wasikilizaji ambao wanaweza kutusikia, tutegemee nini? Wategemee nini ambao wanatufuatilia? Wategemee nini katika hizi siku za mbele?
Kwa kweli naweza nikasema kwamba wategemee matunda. Wategemee matunda ambayo yatafuatilia nyuma. Na yapo. Kazi tulizifanya, na kama unaona kwamba tumekaa kimya baada ya rekodi kwanza ile ya albamu ya nyimbo 7, tuliingia studio tukarekodi hata video. Tulirekodi video, tunazo kabisa kwenye akaunti yetu ya YouTube. Tulikuwa tumesubiria tu kufanya nini? Kuandaa tena sherehe nyingine ya kuweza kuita wale watu waliotusaidia katika support ya kutusapoti kutoa albamu ya kwanza ya audio. Tulikuwa tunasubiria kwamba tuandae sherehe nyingine ya kuwaita na kuwashukuru, lakini pia tuwaonyeshe kazi ambayo waliifanya ya kutuchangia michango, nini kilitoka mle. Kwa hiyo baada ya ule uzinduzi tulifanya albamu nyingine hiyo niliyoisema ya nyimbo 8 za audio, lakini pia tukafanya na video za ile albamu ya kwanza ambazo mpaka sasa hivi zipo kwenye akaunti yetu ya YouTube. Kwa hiyo sasa naweza nikasema kwamba watazamaji wanaotusikiliza ambao wanaifuatia media hii wategemee kwamba hatujakaa sana, hata kama tumekutana na changamoto nyingi na vipingamizi. Tumo tunafanya mambo na mambo tutakapoyaweka hewani wataona kwamba kumbe kukaa kwetu kimya hatukulala, kumbe tulikuwa kujipanga tena upya. Na kwa hiyo kujipanga upya tutakuja na kitu kizito ambacho watafurahi na kuweza kusema kumbe tulifikiri labda kwaya imesambaratika, kumbe haijasambaratika. Kwa hiyo wategemee kwamba tumeshaandaa mambo mengi sana, tutawaita waje kuangalia nini ambacho tumekiandaa na nini ambacho kimefuatia humu katikati ndani ya hii miaka miwili ambayo imeonekana kwamba tumo kimya, lakini hatujawa kimya sana, tuko tunaendelea na kufanya mambo ambayo ni ya kuendeleza kwaya yetu.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Ni changamoto zipi ambazo unakutana nazo kwa hii huduma ya Mungu?
Changamoto hatuwezi kukosa kukutana nazo, ni changamoto nyingi sana. Nikianzia kwanza upande wa familia, mimi kama baba wa nyumba, changamoto ninazokutana nazo kwanza ni kulea familia katika mazingira ambayo yanapaswa kulingana na nchi tunazoziishi. Kwa hiyo changamoto hiyo lazima iweze kunipata kwa sababu haya mazingira tunayoyaishi, usipokuwa macho wewe kama mzazi unaweza ukajikuta watoto wameshapotea. Changamoto nyingine ni upande wa kanisa. Kanisa ni mambo mengi sana ambayo tunakutana nayo kanisani. Maana wanaoingia wote sio wale walioteuliwa. Wanaingia waliochaguliwa lakini sio wateule. Kwa hiyo hao ambao sio wateule, ambao ni Wakristo wa dini, ndio wanakuja kuvuruga. Mimi kama msimamizi wa kituo upande wa uchungaji, nakutana na changamoto nyingi mno ambazo zinachukulia mpaka upande wa kwaya na kuwa sina tegemezi sana la kuweza kuzama pale ili niweze kufanya mambo ya kwaya. Kwa hiyo hizo ni changamoto pia. Lakini pia hata upande wa kwaya changamoto tunakutana na changamoto nyingi sana kwa sababu kwaya yetu hatuna vijana. Tuna mabinti. Kwa hiyo kama kwaya inakuwa na mabinti, wakati mwingine binti anakuwa hajisikii sana kuweza kujifunza mambo ya muziki, mambo ya nini. Sawa ataimba, lakini hawi kama kijana. Kwa mfano upigaji wa vyombo, kwa kweli tunakutana hiyo changamoto sana. Mimi mwenyewe mpaka nasikia moyo unauma kwa sababu hatuna vijana kama hao ambao kidogo wangeiinua kwaya. Na changamoto nyingine ni upande wa michango. Changamoto nyingine ni upande wa wanakwaya wenyewe, ni wanafunzi. Kwa hiyo wako shuleni, muda wa maandalizi unakosekana. Kwa hiyo unakuta huyu akipata muda siku hii, huyu nayo hiyo siku hana muda. Kwa hiyo hizo zote ni changamoto ambazo zinakwenda kutuchukulia kazi ya uimbaji kidogo inajivuta, lakini hata kama inajivuta tunajaribu kutetea na kuifanya Haiwezi kasimama hata siku moja.
Asante sana mtumishi wa Mungu.
Asante.
Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii.
Asante.
Ni MPAKO TV kutoka Michigan, Marekani, Lansing. Tunakukaribisha Michigan.
Asante.
Uje na kwaya.
Nimejipanga.
Umejipanga.
Nimejipanga kuja kule, maana tumehubiri injili pande nyingi sana kabisa, hizi pande za kona za dunia hizi. Afrika tumehubiri, hata huko Edmonton hapa Canada tumesafiri na ndege kwenda kuhubiri injili na waimbaji wangu. Lakini pia hata kwenye mastate tofauti hapa tunakwenda. Kwa hiyo tunatarajia, kwa sababu Mungu amefungua mlango wa kuweza kupata vitambulisho na uraia hapa kwenye nchi zetu hizi. Tuko tayari kuja huko kwenu Michigan.
Yes.
Kuja kuhubiri injili.
Karibu kabisa.
Kama tutakuja na gari tutakwenda, kama tutakuja na ndege, Mungu akitubariki tutakuja na ndege. Kwa hiyo tumejiandaa.
Mungu akubariki sana sana sana.
Asante sana.
Kwa watu wanaotufuatilia, kabla hatujahitimisha kidogo tu, kama mtu anataka kuwafuatilia, atawapata kwenye mitandao ipi na ipi?
Yeah. Ndio. Tutafute Instagram, unaweza ukatupata ukiandika Injili Kwaya, hiyo hiyo utatupata. Hata Facebook Injili Kwaya utatupata. Lakini pia ukienda YouTube andika Injili Kwaya Canada utatupata. Na ukitaka kutupata hasa kwa njia ya mawasiliano, piga simu 450 512 kwenda 41 71. Hiyo simu ukiipiga iko online kila wakati. Lakini pia hata ukiingia YouTube utazikuta namba zingine na email yetu utaikuta iko pale. Kwa hiyo tufuatilie hapo, wewe mtazamaji, ingia pale, fanya subscribe na ufanye share ili tuweze kuendeleza kazi ya Mungu isonge mbele. Asante sana.
Amina. Tunawashukuruni wapendwa ambao mlikuwa mnatufuatilia. Mungu awabariki. Nyuma ya kamera mlikuwa na JB kutoka Lansing, Michigan, USA.
Amerika huko.
Na hapa tulikuwa Canada kwa mchungaji Sadok.
Ndio kwetu hapa. Barikiwe sana kabisa.
Amen.
Tunawashukuru sana wote mliotufuatilia. Mungu awabariki.
Amen.
Hello guys, this is Ella Lean. This is MPAKO TV. Make sure you subscribe and like the video. Thank you.
Hello guys, this is Miriam. Subscribe to MPAKO TV. Like, share, and yes.